Uchezaji wake anavyonyumbulika, ana kila kitu, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain, yuko fit yeye. Kwa hiyo
Kwani Saidas bado yupo?
huwezi jua manake tunaelekea kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta wachezaji wa kucheza Super Cup. Kwa hiyo viongozi wangu kama viongozi wangu najua kumwacha itakuwa ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo ameonyesha ile jitihada kwamba wana Simba tunahitaji kitu cha aina gani. Tunafurahi wana Simba kadri siku zinavyokwenda, unaona uimara wake jinsi anavyoimarika. Tunafarijika wana Simba, ndio maana hata mimi nilimpa jina la Drill Machine jinsi uchezaji wake nimeona.
Dream Machine.
Drill Machine nimeona jinsi anavyochangamka dada yangu.
We. Ni kumaliza ligi kwa namna hii ni kitu ambacho naamini hamkukitegemea wana Simba. Kombe mmekosa, kila kitu mmekosa, lakini kikubwa zaidi heshima ya mchezaji, kile kiatu cha mchezaji bora. Naona Saido amejaribu kukipambania siku ya leo, na muda si mchache tutaenda kujua matokeo, yupi amekaa na yupi ameteremka dhidi ya mpinzani wake Fiston Kalala Mayele wa Young Africa. Pengine labda mnalipi kwa kitu hiki kilichotokea?
Ligi tumeiona wana Simba, tumeona ligi ilivyochezwa, na ndio maana utakuta sisi katika ligi ndio timu pekee tunaongoza kufunga magoli mengi, ndio timu pekee tunaongoza kufungwa magoli machache, na ndio timu tulikuwa na majeruhi wengi kuliko timu aina yoyote, na ndio timu ambayo tuna assist nyingi kuliko timu aina yoyote. Tumefungwa magoli machache, tumefunga magoli mengi. Kwa hiyo ligi tumeiona. Hata watani pamoja kwamba wamechukua kombe, lakini tumeona makosa ya kibinadamu kwa waamuzi alikuwa mengi mno, na waamuzi wengi sana wamefungiwa fungiwa kwa ajili yao, hata kwenye mpira tena hawapo. Kwa hiyo hayo tuyaache, aliyokula kala, lakini ninachoambia tu wana Simba, dua na sala, tuwape nguvu viongozi wetu, hata wachezaji tutakaoletwa sisi tuwape sapota na imani. Huu ndio mwaka wao watani kuchukua ubingwa mwaka wa pili wa mwisho, lakini na imani kikosi tutakacholetewa kwa kupitia master plan ya Alhaji Try Again, na imani tutapata matokeo mazuri.
Mna imani naye?
Tuna imani naye, tutaanza na Super Cup na mataji mengine, tutaanza kukusanya heshima ya wana Simba itaonekana tukakaangu.
Tetesi za usajili umezisikia sikia basi?
Bado sijazisikia, nasubiri viongozi watakachotuambia viongozi ndio hicho. Tunashukuru Mungu kama hivyo tumeambulia, najua kiatu lazima tutakipata. Huyu Saido Drill Machine kiatu kakipata, mwenzetu atakuwa ameambulia socks badala ya kiatu.
Kubwa zaidi tumesikia ameondoka Augustine Okrah, lakini chuma ambacho kilikujaga na kikatetemesha kwa ukubwa zaidi ligi ya Tanzania bara, ambapo ni Miquissone anarudi tena.
Hilo siwezi kulisemea na bado sijapata taarifa sahihi. Akija Miquissone ni mchezaji mzuri. Okrah naye hakuwa mbaya kivile, lakini tumeona mapungufu yake, tumeona uzuri wake. Kwa hiyo najua viongozi watatuletea mashine za ukweli, mashine za kupambana ile sawa sawa. Kwa hiyo mimi sina hofu aina yote, nawaamini sana viongozi wangu.
Bwana, Pasi Milioni msimu huu mlikuwa hamna msimu mzuri sana.
Nawaamini mno.
Unadhani uongozi wenu mwaka huu wanapaswa kuanzia wapi?
Sana sana mimi huwezi ukaniambia sina msimu mzuri kivipi, yani sijakuelewa.
Si umekosa mataji yote?
Na mataji unaangalia, kwa sababu ukiangalia mpaka sisi sasa hivi katika ligi ndio timu tuliofungwa mechi chache kuliko timu nyingine yoyote. Kama mtani kafungwa mara nyingi kuliko mimi, nimemfunga mimi, kaja kafungwa na EF. Mimi sana sana nimefungwa na nani peke yake.
Azam.
Peke yake. Kwa hiyo ukija ukiangalia sisi sana sana ndio tulikosa tu bahati sana sana.
Leo sasa Fiston Mayele yawezekana akawa amekosa kiatu hiki cha ufungaji bora. Unadhani alistahili kweli Mayele kukosa kiatu?
Yeye mwenyewe unaona magoli hata alikuwa anafunga huwezi kufanisha na Saido. Saido kaondoka mpira mara ngapi? Jiulize yeye Mayele kaondoka na mpira mara ngapi? Magoli yake mwenyewe ulikuwa unayaona. Kipa mpe assist, mabeki wa mpe assist, ndio magoli alikuwa anapata yeye matokeo. Saido anapata matokeo kwa jinsi mwenyewe jinsi anavyojituma na anavyojichanganyua. Kwa hiyo yeye sana sana Mayele atambulia socks badala ya kiatu, hilo na uhakika tukakaanga.
Milioni wanakuambia leo ndio.
Kefa, kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa upande wa Simba leo, ulikuwepo uwanjani unashuhudia huku Yanga akipiga nje na eneo hili, pengine ni kitu gani ambacho umekiona sana hasa kwenye ligi pia inatamatika?
Mimi cha kwanza kabisa nataka niwaambie viongozi wa Simba kwa sababu game ya leo nimeiona ni nzuri, lakini wanasema wanakumbuka blanketi wakati kumefanyaje, kumeshakucha, is too late, si ndivyo? Is too late. Nataka niwaambie wenyewe wanasema hivi, msimu huu watasajili sana, si ndivyo? Kwa hiyo Yanga watarara wenyewe watasajili sana, si ndivyo? Nasema hivi, kwa namna ligi inavyoendelea na jinsi ilivyo, kama viongozi wa Simba wasipoamka, wasipokuwa makini, Yanga ataenda kuchukua ubingwa mara 40 na kitu mpaka 2030, kwa sababu mipango ya Yanga inaonekana.
Umeona, umenielewa? Mifumo ya Yanga inafanyaje? Inaonekana. So nataka niwaambie kitu kimoja. Leo klabu kubwa kama Simba sio klabu ya, yani sio klabu ya leo eti inajivunia kiatu. Timu kama Simba ambayo tulikuwa tunategemea Tanzania kwamba inaweza kuleta kikombe cha CAF Champions League, inajivunia, inashangilia kiatu cha mchezaji. Kwa kweli imenishangaza. Is wonderful. Nataka niwaambie hivi.
Umejisikiaje Mayele kugawana kiatu na Ntibazonkiza?
Lengo mama ameshatimiza. Tumemtoa Kongo kumleta hapa Tanzania kutusaidia Yanga kuchukua ubingwa. Kuchukua kiatu, hizo ni interest binafsi. Hayo ni nani? Ni malengo yake binafsi. Umeshanielewa? Ni sahihi, inaumiza kwa sababu kama shabiki wa Yanga inaniumiza kwa sababu misimu miwili amekosa kiatu. Sasa raundi ya pili hatujui kama amekosa kabisa au atagawana, hatujui. Lakini ninafurahia. Ninafurahia kwa sababu Mayele kazi mama ameifanya na tunamshukuru, aendelee, tunampa moyo. Na vile vile kama shabiki wa Yanga nataka nimshukuru Mama Samia. Nataka nimshukuru Mama Samia kwa sababu Mama Samia ametupa nguvu, ametupa morali, ametupa morali. So nataka niwahakikishie wana Yanga, nataka niwahakikishie wana Yanga kwamba msimu ujao tutachukua ubingwa tena. Kesho jamani, kuna paredi la kidunia. Kuna paredi la kidunia nchi nzima jamani, tunaomba muhamie Dar es Salaam. Kuna paredi la kidunia, kuna basi high class, umeshanielewa, tumeshalileta. So nawaomba Watanzania wote, Yanga ameshachukua ubingwa wa mara 29 mfululizo, mara 29 mfululizo. Wao waendelee kushangilia kiatu, sisi tutachukua ubingwa back to back. Kupanga ni kuchagua. Kama wao wamechagua kuchukua viatu, tutawachia viatu, lakini Yanga tutachukua ubingwa. Hilo ndo ninalosema.